Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Amen.
Shangilia neno la Mungu ni kwako. Nilikuwa nasema mnakaribishwa tena katika jina la Yesu. Niko na moyo wa shukurani tena kufika asubuhi ya leo na kuwaona vile mko mnalamukia asubuhi kuya kanisani kusikia maneno ya Mungu. Upande wangu nasema Mungu awabariki. Hii kiu isiishie munjia, iendelee kila leo. Siku tulianza siku ya kwanza nilishasema maneno yenye siwezi poteza, mimi naichunga sababu niliwaambia kama niko na partager na nyie experience yangu katika Kristo Yesu, na mi peke niko matunda ya niko na ubiri, sababu kuko kwenye Mungu amekutosha na kuko kwenye Mungu amenitosha, kuko kwenye alisha kufikisha kwenye wenda mimi nilishatambuka. Ndio maana Mungu amenituma nikuye nikuhimize, nikutie moyo. Siku nilianza nilisema hivi, hii message iko na lengo kubwa tatu yenye mimi nataka kama Mungu atataka tena tuonane na wewe mu 2035. Sinaona mtu anasema kule kote. Mtu anajua kule 2035 ni hapa. Ni miaka 10 tu hapa kesho. Ni kufunga hivi macho unaona inakuwa tu miaka 10. Mungu akitaka tuonane na wewe mu 2035, mu 2045, mu 2055, tukionana tena hivi, tungali mwa hii dunia tuenda mbinguni, uko nakumbuka hii maneno. Kwa nini Mungu amekuokoa? Jua nini Mungu amekuokoa akakuleta hapa? Ya kwanza, Mungu amekuokoa ukiwe uikale mukanisa. Ambia mwenzako kuikala. Nilifanya hivi ile siku nikasema Mungu hasemake na mtu mwenye anashutama. Mungu anasemaka na mtu mwenye anaikala. Premier principe ya Mungu kama anakuokoa, anakuleta mukanisa, ikala. Mukanisa tu ndio banangoea Mungu. Are ya kwenda mbinguni ni mukanisa. Are ya kubarikiwa na Mungu ni mukanisa. Kama uyaikalaka mukanisa, we na Mungu kuko miujiza mutaonaka. Utabakia tu uko tu wa kuhangaika hangaika. Mwa hii dunia hawezi kuwa Mkristo mwenye hauna address. Uko kwa hii kanisa leo, kesho uko kwa hii kanisa, kesho uko kwa hii kiti, kesho uko kwa hii kiti, kesho uko kiti ya kwanza, kesho uko kiti ya pili, kesho uko kiti ya tatu. Hatui uko unatoka, hatui uko nani. Kanisa ni are ya kungoea yako Mungu. Mungu akikuleta mukanisa, ikala. Kuikala manake nini? Nilishazaliwa, nilishafika, sitatokaka tena. Hapa njo kwetu. Njo watu wenye Mungu anafaa nao vitu. Nikamwambia mimi niko na kuhubiri. Nimebatizwa le 22 Décembre 1990. Ile kanisa nilibatizwa amo na njo ningana mo mpaka leo. Mpaka leo nilishatembea, nilishazunguruka, mimi narudiliaka tu wapi? Mkanisa yangu. Mtu mwana anasema amen. Ambia mwenzako ulishafika au hayafika. C'est-à-dire kwa haiko nyie tu, na niko naambia na mchungaji wenu. Kama mchungaji wenu naye iko na filosofi ya kuwa na watu wa kupita, Donc kanisa inageuka chumba ya maombi. Amutaenda fasi. Pako tofauti kati ya chumba ya maombi na kanisa. Kanisa ao ni jamaa. Chumba ya maombi hao ni watu wenye wanakuya kusaidiwa na wanarudia rudia. Mtu anaweza toka kule Ikobo, anatoka kule Bukavu Mlengeza, anakuya hapa juu kuko kipawa kya uponyaji, kuko kipawa ya kufungua watu, anakuya hapa mu maombi. Maombi haiko kanisa. Maombi ni chombo ya Mungu ya kusaidia watu wote benye bajiwezi. Banakuya hapa biko na mahitaji, Mungu anabeba mwende kule hii quartier ndio nini? Mwende kule Cheshero kwa kanisa yangu ya Sainte Montagne, mimi nishatia vyombo yangu. Ndio tuna mtu anatokea Nairobi anakuya hapa. Tunamuombea na naenda. Mwingine anatoka Tanzania na hapa, tunamuombea anaenda. Mwingine anatoka kama wapi kule Chishadu na iko Tasa, tunamuombea panaenda zala. Bale banapokea na banaenda. Lakini miujiza ya Mungu haiko. Sema amen. Yesu anasema mbele mimi nataka bile watu mikate bafanye nini? Baikale. Sema amen. Ni kusema vyenye Mungu anafanya na wanaikala njoo vikubwa kuliko vya anafanya na bakupita pita. Mtu mwana sema amen. Uliza mwenzako ulishafika lo yafika. Amen, amen. Neno la pili nikasema lengo ya hii mafundisho ni kuumbia Bakristo roho ya kupenda Mungu. Ameweza kupenda Mungu. Mungu tu anamupendaka, penda Mungu. Mboga ikue, bugali ikue, manguo isikue, samaki isikue, ukue krize, ukue njala, ukue penda tu Mungu. Mungu peti banapenda tu Mungu. Mungu tu anamupendaka. C'est-à-dire kwa unapenda Mungu mpaka Mungu anakuwa mwensécurité ya kupendeo. Hakuna mtu anasema amen. Hakuna mtu anasema amen. Penda Mungu mpaka Mungu yeye pekee anajiuliza unanipendea nini? Donc anakuangalia hivi, anajiuliza huyu ananipendea nini? Mpaka Mungu anakuwa mwensécurité, anakuwa mdeni yako. Juu Mungu anasema na wapenda wale wanipendao. Mtu mwana anasema amen. Tulipoanza maisha ya Bukristo shi wengine hatukuwa na kama bugali na kuwaka. Mimi niko parmi bahubiri benye balikula bugali na kalanga. Bugali na kalanga. Mimi nilivala pantalon na bilaka huku kote, kolo ya chemise ilishashuka, nilikuwa nafunga mupia mkiuno, mimi nenda ubiri musoko. Mandevu mingi. Bale bamwisi nilikuwa naiba nabo saba na nengana wanasema grand, mbono utadae. Rentre tuendeleshe boulot. Bengine wanasema iko sa huyu grand, iko sutu aliiba vitu watu wakamuloga, ndio anaparamia Mungu. Tukabana, tukakaza, tukaendelea mpaka leo. Bya mangua tuseme tena, bya chakula tusemake. Donc tulishasahau. Me Mungu aliniambia Mungu nipende tu. Shi tulipenda Mungu na tuna viatu. Tukapenda tu Mungu. Mpaka mtu anakuangalia unapendea Mungu nini? Mpaka mkariti bakaniita fu. Mimi nilikuwa numero 9 wa ekipe yetu ya Brazil ya Chimbunda. Numero 9 titulaire. Donc match haiwezi chezewa na Munongo Drago. Mais ça mimi naokoka, mimi naingia mkanisa, Mungu ananiambia Munongo unipende tu. Donc kupenda Mungu c'est-à-dire kwa ni kugeuzia dunia mgongo. Biote vilikuwa unaona vya valeur kwako unavigeuza nini? Kuwa buchafu. Hakuna kenye bakusema mu quartier yangu ya Chimbunda bakunipatia 3 mois, bakunipa 6 mois, bakunipa inane. Nikapenda Mungu. Nikapenda Mungu. Mpaka hapa kwa mimi nafika leo. Hakuna maniletea unabii kama utaenda mwamvio. Hakuna. Juu niko hapa niko parmi bahubiri wenye wapende maunabii. Usiniletee unabii sitaitika. Ndakwambia uende kule na maunabii yako. Mungu aliona mimi sina masikio yake aniambie. Je, natakwambia huyo akili. Byangu akiniambia hivyo. Wewe ukileta unabii yako mimi nakwambia uende ambia Mungu mimi nakatala. Mimi napinga ile unabii. Niko na masikio yake aniambie. Hakuna mwanasema mimi. Juu ya kupenda Mungu mimi naanza katala maunabii. Utawaza kose ni mie peke. Haiko mie peke. Na Paulo naye iko anahubiri mkutano, mtu mwana shimama. Anakuya, anamtosha mkaba, anafunga miguu na mikono. Kisha anasema mwenye hii mkaba Mungu ananiambia kwenye huko naenda batakufunga migulu na mikono. Kisha na batu wote wanasema banaanza kemea. Kisha Paulo anabaangalia hivi anasema, mie hivi mnaniona hapa, niko tayari kufa juu ya Mungu. Kama tu Mungu alishapanga kule kuendelea batanifunga migulu na mikono, manake ndaenda hako, msinivunje moyo. Na akaenda na akakutana kweli vifungu na Mungu akamfunga. Kumbe ilikuwa plan ya Mungu bamfunge aende wapi? Aende Rome ahubiri Injili. Hakuna mtu anasema amen. Ameweza kupenda tu Mungu. Ameweza kupenda Mungu. Mwambie penda Mungu. Ile njoo ya pili. Ya tatu ni nini? Ni kuhimiza Wakristo kutumikia Mungu kama baba. Ameweza kwa Mungu ni baba. Mtoto mwenye ango yake, mtoto njoo wa kwanza mwenye ango yake salere mwabo. Mtoto anakoropaka hata bata mulipa. Andashota mai abata mulipa. Anatwanga abata mulipa. Anafyagia kiwanja abata mulipa. Kwa Mungu, Mungu atumikake na batumishi, Mungu anatumikaka na wana. Batumishi bote banajiita batumishi ya Mungu ni banani? Ni ba mercenaires. Mungu atumikake na batumishi, Mungu anatumikaka na wana. Ukiona mtu anaanza jiita mtumishi wa Mungu, hii kama ni escroc. Butumishi ni bu escroc. Niko mtumishi wa Mungu, niko mtumishi wa Mungu. Wewe njoo nani? Mungu atumike na batumishi, Mungu anatumikaka na wana. Haleluya. Hii kitu iko na kera batu ba mingi roho. Banapenda babaite batumishi ya Mungu na maonere. Mwenye alikuwa na onere sawa Yesu ni nani? Hakuna. Lakini aliacha mbingu akakuja duniani, akaitika atesekane juu ya nani? Juu ya baba yake. Kama tunekala hapa ni juu kuko mwana mwenye alitika achukue maovu yenye baba yake alimubebesha. Dieu n'a jamais réussi avec les serviteurs, mais Dieu a réussi avec les fils. Kama mwa kanisa tuko wana wa Mungu, kuko vyenye mchungaji haizi lalamika hako. Anapaswa kuwa anakuya hapa tu anakutana vitu vilisha changer. Ulishangalia unasema humu ni mwetu. Hii grillage ishaanza tingizika. Haiko mchungaji ukuambia, wewe peke ulishawaza inafaa nitiki tu pale mnyumba ya baba. Wewe peke uko unawaza. Donc abata kuambia humu ni nani? Ni mwetu. Mtu mmoja aseme humu ni mwetu. Ameweza humu ni mwetu. Donc hii matapi inapasha ifike na kule nako. Hii mamokete inapasha ifike na kule nako. Iyale kule kote. Isibaki tu kumazabao, sijui itaanza fanya mama mama. Iko sasa kule kumazabao ndio kunakuwa bia grave kuliko huko. Tutatia mokete kule kote, itafika kule kote. Sasa mnapiga magoti, mnapiga na magoti na nyinyi kumokete. Isikuwe tu sashie ndio tunajipendelea. Unasikia pastor, ile mokete inapasha nyoroke ti mpaka kule kumnani. Shi wote tuko watoto ya Mungu. Mu watoto wa mkwake eshelo. Unaweza kuwa grand frère, mimi niko petit frère, shi wote tuko banani? Watoto. Ambia mwenzako tuko bandugu. Amen, amen. Ile maneno ukiikalisha hata mu 2045 Yesu akuya tutaonana. Ambia mwenzako tutaonana. Nilisema neno ya pili. Kuna vitu vitatu natakiwa ujue kisha kuokoka, kusudi hata utakutanana na suruba namna gani usitikisike. Ambia mwenzako usitikisike. Ya kwanza unatakiwa ujue je ne suis pas le fruit du hasard. Ili unafaa uijue katika Kristo Yesu, unafaa ujue kama sikuzaliwaka kwa bahati, ingawaje histoire yenye inaambatana na maisha yako, ingawaje familia unatoka amo, ingawaje historia yako, ce que tu dois connaître en Jésus-Christ, moi Riziki Munongo Stefano, je ne suis pas le fruit du hasard. Mtu mmoja aseme amen. Hata mimba yako iliingilia mfresh, hauko fruit du hasard. Boniko naangalia hapa kama kuko wa Bukavu humu wa miaka mingi kunishinda, hata kama Bukavu kulikuwa kama mwenda bazimu mwa walikuwa wanataka cha busiku. Unakumbuka baba? Kulikuwa mwenda bazimu alikuwa anataka cha busiku. Alikuwa anabakia pale kwa hospitali general. Alikuwa anazala kila mwaka. Alikuwa mwanamke, alikuwa anazala kila mwaka. Alikuwa anazala na banani?
Unajina ule bosi. Mwenda wazimu akuwa na valaka wa mwanamke wa mrefu hivi wa mwekunda. Donc mwanaume moya anaona ule mwenda wazimu. Mwanaume mwenye na akili anaona ule mwenda wazimu. Anasema mama est vrai momi huyu kabisa. Huyu hakuna vya kumudragi. Anaenda na ile maide. Mungu iko nasoma ile mawazo. Anaenda na ile mawazo, anamchunga. Anaona kwa usiku anakuyana, anakuepea ule mwenda. Mungu iko naona. Pale Mungu anafanya nini? Gisi iko na kuepea ule mwenda wazimu, Mungu iko namuona. Gisi anajitupa kwa yeye, Mungu anaona. Mungu anasema weye mwaile buwerewere yako mimi ndapata mutu. Mwaile buwerewere yako mie Mungu ndapata mutu. Mwenda wazimu anabeba mimba. Hatenda kueko. Mimba inakomala. Hakuna césarienne, hakuzala na césarienne ule mama. Alikuwa anazala mzuri. Bale batoto biko wapi? Biko mwa hii dunia, mimi na bayua, mimi na bamwa, mimi na bayua Bukavu. Biko. Hakuna mwana ya babake. Mamake nani? Mwenda wazimu. Wewe unataka sema nini? Uliza mwenzako, wewe unataka sema nini? Uliza mwenzako, wewe unataka sema nini? Ule mtoto unaweza kupatia jina gani? Sa unakuya sasa hivi unakuwa ndani ya kanisa humu ndani ya Yesu. Sa unaangalia ile histoire yote na yenye kuattacher na wewe. Unajipatia tu neno moya, moi en Jésus-Christ, je ne suis pas le fruit du hasard. Ni kusema wewe na Mungu havikuanzia mukanisa. Wewe na Mungu bilianzia mumawazo. Mungu alitakaka uzaliwe vile ulizaliwaka, akataka ukomale jinsi ulikomalaka kusudi ya kupate leo. Sema amen mara tatu. Sema je ne suis pas le fruit du hasard. Ongeza tena, je ne suis pas le fruit du hasard. Ongeza tena, je ne suis pas le fruit du hasard. Alléluia. Qui doit être fier de votre identité. Mtu mwana sema amen. Nikasema kuolewa haiko kugagner procès kunini ku tribunal. Bon, je voulais t'épouser comme ma femme, mais je voulais connaître ton histoire. Tu es la fille de qui? Comment tu as grandi? Papa, hatuko tunasambishana. Kama upendi kunioa, pita pita. Kuolewa haiko kugagner procès. Bon, je ne sais pas moi aussi. C'est une longue histoire. Haiko longue histoire, sema tu niko mtoto wa Mbaraga. Binaishi hapa, niko mtoto wa Mbaraga. Hivi unaniona hapa, mamangu alikuwa Mbaraga. Sikuona baba. Mbo tukazaliwa mbo. Nianze samba sasa. Hakuna mtu anasema amen. Oh, nitaka niwe kabila yako. Bia kabila utabifanya nini? Hakuna mtu anasema amen. Ambia mwenzako tu n'es pas le fruit du hasard. Alléluia. Ya pili nikasema en Jésus-Christ tu dois connaître que tu es le fils de la promesse. Dis à ton voisin, tu es le fils de la promesse. Ulikuya mwa hii dunia ukafata nyota yako. Na uwezi toka mwa hii dunia na ahadi yako yatimilika. Balozi bapande, bashuke, bafunge magurtu, bakandike, kenye Mungu aliahidia kitatimilika. Kitatimilika. Hivi tu lishaingia humu bitatimilika. Sema amena. Kuna mtu anasema amen. Kuna mtu anasema amen. Baloge, bafunge, bakandike, babebe mayani, babebe na manguo, babebe na nywele. Byenye Mungu aliahidiaka bitatimilika. Juu ya nini? On n'achète pas la promesse de Dieu. Mimi sikwambie ukuye hapa ukiuza ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ukiwezi tafutia mukanisa. Mungu anakuletea mukanisa juu uingie munjia ya ahadi yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena.
Pale Rwanda wanasemaka Imana iraguha ntimugura, iyo muguze iraguhenda. Ndio Banyarwanda wanasemaka. On n'achète pas avec Dieu, mais Dieu donne. Si tu veux acheter avec Dieu, si tu veux marchander avec Dieu, Dieu va te tromper. Usianze kuya hapa utoe machakumi, utoe masadaka, ufunge sana, ulale kumukeka, ulale njala, njoo upate ahadi. Hautaipata. Hautapata. Hakuna mwanasema amen. Mungu anapanaka ahadi na uyazaliwa. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amen. Mama umoya iko na mimba, anakimbia mjangwa na mimba. Mule mjangwa malaika wa Mungu anasimama karibu yake anamwambia, wewe uko nenda wapi? Hasemi nakimbia mamangu ananitesa. Mungu anamwambia, ule malaika anamwambia, rudia kwa mamako. Mtumbu yako muko mtoto mwanaume. Na jina ule mtoto atakuwa Ismaili. Atakuwa baba wa wafalme 12. Nitamubariki na atakuwa mtu mkubwa. Huyu mwe Mungu alishapatia ahadi alifanya. Alitoa nini? Alishaomba. Angali mtumbu Mungu anapana nini? Atakuwa baba abafalme. Ndio banaita les Arabi. Bale banaita Emirati. Ndio bale Baarabu. Haiko bulozi. Haiko bulozi. Tangia mtumbu Mungu anasema ule mtoto ataitwa nani? Ismaeli. Na atakuwa baba wa wafalme 12. Hayatobola, hayakoropa hata nyumba. Mungu alishampa nini? Ahadi. Kuna mtu anasikia sema amen. Mama umoya anafikisha miaka 90, Mungu anakia anamwambia wanake, bibi yako Sara atachukua mimba, atazala mtoto, jina yake ataitwa Isaka, na agano yangu itakuwa imara na ule mtoto. Hayaingia mtumbu, ahadi ishafa nini? Ahadi ishafa nini? Mama umoya iko na mimba, batoto wawili mtumbu, anenda kueko. Ule alikuwa anafanya eko anamwambia mama, mtumbu yako muko mataifa mbili, lakini mudogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Huyu atakuwa hodari kuliko mkubwa. Alishafanya nini? Alishaomba, alishafunga. Ahadi inatangulia, ahadi inatangulia kuzaliwa. Ambia mwenzako ahadi inatanguliaka. Mama umoya iko tasa, iko mshamba, iko nalima. Malaika anamkuta amo anamwambia, wewe uliye tasa utachukua mimba, utazala mtoto. Ule mtoto atakuwa munaziri tangu tumboni mwa mama yake, na ni yeye ataokoa Israeli na mkono wa Filisti. Mimba yaingia, ahadi ishafa nini? Ahadi isha. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Fanya mkono ya kuume hivi, ongeza sauti, sema sikia ndugu, achana na mimi, awikwe mimi natoka na Mungu. Sikia ndugu, achana na mimi, aujue ahadi yangu. Mtu mmoja aseme amen. Vita moja yenye tuko nayo mwa hii dunia haiko vita yenye tuko nayo, lakini ni vita ya gisi tuko. Le seul combat que nous menons jour et nuit, c'est le combat de la promesse. Mtu mmoja aseme amen. Juu ya ahadi yangu sitafunga macho. Juu ya ahadi yangu sitafunga mikono. Juu ya ahadi yangu sitakaa. Juu ahadi ndio mtu anapiganiaka. Si tu fais le combat, tu dois faire le combat au propos de votre promesse. Kama hauna ahadi, unatafuta vita ya nini? Uliza mwenzako vita yako ni ya nini? Biblia inasema banakiambia tu mfalme, tuliona nyota ya mfalme. Niambie mwenye ko mfalme, juu tu baliona nyota ya mtoto wa siku mbili. Vita inaanza. Vita inaanza juu ya nini? Juu ya nyota. Hakuna mtu anasema amen. Hakuna mtu anasema amen. Mwana wa ahadi hawezi kufa na ahadi yafa nini? Hayatimilika. Ambia mwenzako uko mwana wa ahadi. Ambia mwenzako uko mwana wa ahadi.
Tena bilinishangaza badi mu batu benye bazaifu, bazaifu babakuwe na nguvu ni benye biko na ahadi, abakuwe na nguvu. Kwanza bamingi bayo hata omba, bayo hata funga. Juu ya nini? Juu Mungu akikupa ahadi anakuima nguvu. Kwa mwenye yasikia. Juu ya nini? Juu Mungu anaya kama haiko wewe, vita viko vyako, vita ni vya nani? Haleluya. Haleluya. Ni kusema Mungu akikupa ahadi, usianze tafuta nguvu za kupigania ile ahadi. Wewe jikabidhi tu kwa mwenye alikupatia nini? Ahadi, na anasema vile vita viko vyako ni vita vyangu. Mtu mwana sema amena. Mtu mwana sema amen. Israeli balikuwa na ahadi ya Kanani, lakini balibakia batumwa miaka 430. Taifa moya mudunia ilikuwa kolonize miaka mingi. Balikuwa batumwa miaka mingi ni Israeli. Lakini Mungu wa ahadi sana kuye anamwambia Musa, wende ambia Farao, Israeli ni mwanangu mzaliwa wangu wa kwanza, aache mtoto wangu wa aende, na kama amuache atasikilia kumwili yake. Fanya mkono hivi, sema utasikilia kumwili yako. Sema amen. Ya tatu yenye inaweza kukufanya usitikisike ni kujua tu ya kwamba Mungu ana mpango maalumu na wewe. Dieu a un plan merveilleux avec toi. Est-ce que tu peux dire amen? Est-ce que tu peux dire amen? Mungu mwenye alikuokoa iko na mpango ya ajabu na wewe. Hautakia mkumbusha. Yeye ndio anako alikutoshaka. Sema amena. Sema amena. Mungu alikuokoa ana mpango ya ajabu na wewe. Ukijua tu ile, unapasha fanya preuve ya kwanza. Preuve ya kwanza, usijizarau. Preuve ya pili, usitamani mtu yeyote. Sema amen. Sema amena. Preuve ya kwanza, mu français nasema il ne faut pas jamais se sous-estimer. Juu mwenye alikuchagula anajua limite yako, anajua kwenye anavyo unaweza weza na anavyo hawezi weza. Na mimi nataka nikuwe mhubiri, na mimi nataka peti hautaresiri juu unageuka mhubiri. Unaanza igaiga, unaanza igaiga, unaanza igaiga. Mungu alikuchagula uko mweusi, bakia na weusi yako. Nikasema haiko vichwa yote ndio nendako kabelo. Unatajiua na kabelo bule, kichwa yako wewe haiwezi enda ko kabelo. Wewe ukivala kabelo ndio unageuka mbuzi. Kuko sura zenye hazizitika tilo. Baki yako vile uko. Bote inakuwaka naturelle. Hakuna bote ya matilo. Hakuna wanasema amen. Hivi wewe yako kichwa inapenda kitambala, bakia na kitambala. Na mwenye kichwa yake inaitika kabelo, avale kabelo. Ambia mwenzako tuachiane mafasi. Hakuna wanasema amen. Kuko mwingine akivala kitambala inakuwa saa chapeau. Ndio anakuwa mubaya. Hakuna wanasema amen. Mwenye alikupatia mwanya ndio aliniima hayo. Usiongole meno juu kuwe na mwanya. Juu mwenye kuwa na mwanya akuongola meno. Usijipatie mafosete yenye hauna. Hakuna wanasema amen. Utajilunguza makiki bure. Ni mimi nafika fasi mama nakutana mama kiki na lungule kwako bilonda. Mimi namuuliza mama nini? Asema alikuwa ananinyola makiki ndio kalungula. Unatafuta nini? Nasema buyana baba. Ilo tena jenga munini mukujisous-estimer. Mungu mwenye alikuchagula papa, Mungu mwenye alikuchagula mama, anajua malimite yako. Anajua nini unaweza weza na nini hauwezi weza. Anajua.
Hauna droit ya kuanza kujisous-estimer. Hakuna mtu anasema amen. Mimi niko mbele yako nilishia ku 5e école primaire depuis 1975 na sikurudiaka ko tena. Nilikuwa maibobo wa kulokota mabugali kuyalala. Nilikuwa mushimamo wa kubeba mizigo musoko ya Kadutu. Sasa mimi naokoka. Mimi naingia mukanisa. Nakutana mo français njo français, français njo français. Français njo français, anglais njo anglais. Mbona mimi nianze jiua sasa? Nianze jiua sasa. Nikuwe complexe. Unani nimeenda mwinchi mwa kuhubiri, banatupanga bahubiri saba mjuma moya. Bahubiri banatoka Amerika, banatoka Canada, banatoka Angleterre, banatoka mainchi mbalimbali. Mie tu ndio mimi natoka Mkongo. Siku ya kupresenter bananza. Cette semaine, nous serons bénis avec 7 prédicateurs qui ont été invités par son Excellence. Celui qui va commencer, il vient du Canada. Lui, il est docteur. Niko najiuliza, saba batanifika hako batasema ni. Celui qui va intervenir le mardi, lui, il vient d'Australie. Il est professeur à l'université, mais il est aussi pasteur. Niko tunajikuna pale. Saba batanifika hako batasema ni. Saba linifika hako, ule mhubiri akasema, ule mwalikuwa anaongoza va intervenir pour la dernier jour. Lui, il est seulement évangéliste. Il vient de cet pays déchiré par la violence sexuelle. Ndio adresse. Bato hawakuniona hata. Nikashimama tu nikafaa hivi na nikaikala. Hawakupiga hata mikono. Magharibi nikarudia kwa hoteli, sikulalaka. Nikalala kumokete chini, niko nalia, mimi naambia Mungu na weye. Unaweza kia nileta mwaba ai, ba professeur, ba docteur, mimi ndasema nini tena hapo ndio bataanza. Nikalia, nikalia. Vers ma 2 heures du matin, mimi nasikia kwa sababu vile mtu ananipiga hako. Ananiambia hivi, Stefano, hakuna joueur mwenye aliangalia ku joueur mwenzake. Kila joueur anaangaliaka kwa entraîneur mwenye alimselectionner. Weye uniangalie yako mie mwenye nilikuselectionner. Uze turu yabo, sitafika turu yako na utacheza. Nililamuka nikazunguruka mhoteli, baba uko mwema, wewe ndio uliniselectionner, weye, wewe ndio uliniselectionner, weye. Di na dimanche yangu mimi nilihubiri samedi na dimanche, bale balihubiri mu anglais mu français, ba interprète ba grave. Na mimi nikasimama, nikasema celui qui va nous prêcher aujourd'hui c'est l'évangéliste Stefano Munongo. Nikasimama. Kusimama tu nikaimba kadogo, kuimba hivi nikakamata message. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Ndio message. Ha. Nikaanzia pale. Je suis ce que je suis, c'est le verbe être conjugué au temps présent. C'est-à-dire, tu peux le conjuguer au temps passé et tu peux le conjuguer au temps futur. Est-ce qu'on peut aller? Ce que j'étais, ce que je suis et ce que je serai, tout par la grâce. Ah. Benye balisimama ba kwanza ni bale bahubiri bote. Bazungu bakasimama biko wananiangalia. Na mimi nikaendelea, je suis ce que je suis par la grâce. Ah! Bazungu balitosha makoti bakanivalisha, bakatosha mamontre bakanivalisha. Franga hivi kutupa kumigulu, na mimi niko tu, je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Ah! Batu balibarikiwa. Kuita batu ya kutubu hivi. Nani atapatia mwenzake fasi? Mimi nashuka kumazabau, bale bazungu kuna salimia mu anglais. Banasema mimi na yo anglais. Kumbi mu anglais mimi na tu neno moya yes. Yes. Yes c'est tout. Na mimi niko tu yes, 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 yes.
Alléluia. Il ne faut pas jamais se sous-estimer. Mwenye alikuita anajua limite yako, atakutumia kama chombo katika mikono yake, na mwenye akuitike leo atakuitika kesho. Sema amena. Haleluya. Kitu ya pili usifanye comme erreur, n'enviez jamais quelqu'un. N'enviez jamais quelqu'un. Bakia vile uko. Mwenye alikuchagula na gisi huko. Mtu mwana sema amen. Yeye ndio anapandishanaka banitaka Mungu ndio anapandishanaka viwango. Wewe hauna kiwango unaweza jipandisha hako. Yeye ndio anapandishanaka viwango. Leo niko mhubiri mwenye Mungu alipatia neema ya kuondoa mroho yangu kitu banita mazarau. Mungu aliniondolea ile kitu kutosha. Ile banita mazarau, Mungu alinisaidia kutoka. Kutoka. Kuko mwenye ko maana ya Nzibira. Nzibira, unanzibira. Mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa na mkutano Kigali kwa Apotre Mignoni. Ule mama aliniinvite, ndio kwa mara pili. Ameniinvite, amenilipia avion ya Cyangugu mpaka Kigali, première classe. Ananipangisha ku Serena. Panda une semaine niko ku Serena, mimi nakulaka, mimi nakunywa ku hotel Serena ya Kigali. Mimi nafika Kigali ni ma V8 tatu ndio zinakia ningua na maua. Bananipandisha mpaka ku Serena. Bananipa chambre ya heshima. Ule mameko na makanisa mu Kigali banaita kazo ma église excellence. Njo majina makanisa yake. Yeye anasema kama juu ya nini ba president bezingia makanisa, juu ya nini ba ministre bezingia makanisa, ni juu makanisa tulikosa kama excellence, tunafanya mu vitu mwa hivi bwa chini chini, tunatia bu mabiti bwa makabare, tunatia bu makaro bwa masala ya fete. Akasema mie napasha tengeneza kanisa yenye hata president akuya amo. Anona anasema na nyumba yangu nayo haiko hivi. Yeye iko na maidia kusema kama kanisa inapaswa kuwa mzuri kushinda manyumba yote. Unasikia mawazo ya watu? Sasa ataniita. Anaita nani? Maibobo ile tre. Ananipangisha ku hotel ku Serena. Niko ku Serena, niko na ubiri, angalia watu. Batu banataka kufa na mahubiri. Angalia gari iko na nibeba, angalia protokole, angalia. Me niko kule busiku ya jeudi, coup de téléphone inakuwa mu telefone yangu. Baba, tunashukuru Mungu kukupata. Tulikuwa kumaombi kule kwetu Nzibira, mkutano mkubwa ya makanisa Selepa. Mungu akatuambia muite mtumishi wangu Stefano ndio matatumike mkutano. Ndio tulikuya baba, tulitoka Nzibira tangia jana, ndio tunafika kunyumba, bana tuambia uko Kigali. Mkutano itaanza siku ya kwanza baba. Tulishatangaza kama wewe ndio mhubiri. Niko wapi? Muserena. Invitation nafika ya wapi? Ya Nzibira. Inafaa kwanza uangalie petit déjeuner ya kuserena ni hai, ni wewe na bazungu. Niko naingia musauna ya électrique. Sauna électrique. Chambre unaangalia peke chambre moquette na nzia tangia kule mpaka kukitanda. Uangalie kwanza chambre. Bana niinvite wapi? Nzibira. Mimi napiga magoti naambia Mungu vraiment Nzibira. Sasa niko nasema vile mimi nasikia Mungu anasema Stefano, niko na roho moja inapasha okoka kule. Na niliona ni wewe ndio unaweza enda hako. Ujiulize mtu iko muhotele Serena. Mimi namaliza ubiri dimanche, mimi napanda avion lundi. Mimi nafika Cyangugu 9h. Ile 9h mimi napita pita bibi na batoto bana kia nikamata natia mashakoshi motogare, mimi napitia ku parking ya wapi ya parking ya kulise. Ningali nanuka Serena. Naingia mubisi ya kwenda bisi ya kwenda Walungu.
Tune banekalaka batu sita sita. Mwenye kwa peko na bichwa ya mikeke, mwenye kwa hapo na bichwa ya zukoli. Mimi natoka Muserena. Ningali na biora nyama za kuserena. Mimi nekala mubisi ya batu sita. Nelele mafuta. Juu nilikuwa shambia bibi yangu utashanje tu mashakoshi, unifungie makoti ziko kule hizi ziache. Balisha funga shakoshi. Sikupitia mwangu. Nikapitia mtu gari ilenda nitwala kunani kudwani na njoo karibu mpaka ku parking wapi mulise. Mimi nikalo kiti ya nyuma hivi. Mimi natoka wapi mwavyo? Niko nenda wapi Nzibira. Tunatembea, tunafika Walungu, tunafika Walungu saa 8, tunakamata tunaleta ngeka mtu gari kwa hospitali banatutia amo mpaka Nzibira. Nakutana batu banayala mpaka kule. Batu tukuniona banaisha jazo. Munongo wanafika. Mimi nahubiri, mimi nahubiri, mimi nahubiri, nahubiri, naombea watu. Bana sasa kunjo kwenda kuona kwenda lala. Mimi nalala wapi? Mu hospitali. Donc chambre ya mzuri ni hospitali. Bali kamata hospitali chambre moja bakanitia amo. Kitanda gani hii? Vitanda ya kubebana ya mbili. Hii kitanda ya etage. Chakula balitupigie ile siku nilifika ni bugali na dende. Dende. Ambia mwenzako haufanane mwingine. Unafanana mwali kuitaka. Sema amena. Natoka Muserena naenda lala mukakitanda bugali na dende. Garso wangu akavikamata mafoto akatumia bandugu akasema, bwana, mie Mungu asinifikishake mkuu wa Munongo. Siwezi toka Muserena nikikula bugali na dende. Ni juu ya nini? Weye sa Mungu alikuita. Anajua kama tie le sel mwenye anaweza resire naye. Usipimake kuanvie mwingine. Usipimake kujisous-estimer. Juu kwenye Mungu iko naenda na we hakufanane na kwenye anatoka na we. Mtu mmoja aseme amena. Nilishatoka Mozambique na ndenda ubiri Masisi. Nikapitia hapa. Ndege na nitua Ethiopia ni pa, mimi natoka Mwamvyo, mimi naingia, mimi natia mashakoshi kupale kwa hoteli, nisha tayarisha batoto, baisha nitayarisha ingine manguo na magodio, nikapanda kumoto hapa ya watu mbili mpaka Masisi. Na mimi natokea wapi? Mozambique. Weye hauko sawa na mwingine. Kumbuka tu mwito yako itakuwa nakupatia nguvu. Mungu Baba, hivi sitaviweza. Mungu, hivi sitaviweza. Yeye alishasema utaviweza. Mungu Baba, hiki kikombe kwa mzito. Alijua kama ndio utakikunywa. Mungu Baba, mimi nachoka na huyu bwana. Ulionaye nione na kibwana kwa hivi, anasema nilijua kama wewe ndio unaweza weza hiki kibwana. Mungu vraiment unaweza nipatia kibibi kia hivi? Mungu alijua kama kile kibibi ndio wewe ndio unaweza kiweza. Ambia mwenzako usikishanje. Haleluya. Ile maneno mimi nabambia njo msingi yenye mtakuwa mnakumbuka kila leo. Mungu alipitaka hapa katika mafundisho yake alituambia umuhimu ya kutubu kwa kweli, misingi yake njoo hii. Mtu mwana anasema amen. Mtu mwana anasema amen. Asubuhi ya leo tuko tuna conclure mkutano yetu ya asubuhi na neno linasema damu ya Yesu inaosha zamiri zetu. Damu ya Yesu inaosha zamiri zetu. Benye abakukua asubuhi ya jana nilibambia ya kwamba Yesu amemwanga damu mara ngapi? Mara ngapi? Amemwanga damu mara ngapi? Nikasema ile damu ya Yesu kumwangika mara saba iko na sababu ya kuvunja laana saba mu maisha yetu. Haleluya. Damu ya Yesu ilimwangika mara saba juu ivunje laana saba mu maisha yetu.
Sasa tunakutanana hivi shi batoto ya ahadi. Sasa tunakutanana hivi. Tunaanzia pale. Damu ya Yesu ivunje kila aina ya laana yenye inafatanaka na maisha yangu. Sasa unaita damu ya Yesu, balozi bote, bafumu na mapepo, hakuna mweneza simama mbele ya damu ya Yesu. Sababu mtu mwenye anaogopewa mwa hivi vya Mungu ni mtu mwenye anakunywa damu ya Yesu na mwanakula mwili ya Yesu. Ndio maana nikasema usipime kupigana na shetani no ya kunywa damu ya Yesu no ya kula mwili ya Yesu. Mkristo akukimbia meza ya Bwana ni wa kutenga. Tunatia tu meza ya Bwana pale, wewe unachomoka. Kesho kwa huzuni kubwa. Juu ya nini? Kama uko nakimbia meza ya Bwana utatuletea probleme humu. Utakuwa volme armé. Volme armé anakuwa na bunduki na teni. Tunawaza ni soda, kumbe haiko soda. Siku batakukamata uko volme armé. Condamnation ya kwanza ulivala teni ya basoda. Condamnation ya pili ulikamata bunduki. Unaisha mprison. Na shia tupendi katikati yetu kukuwe Mkristo mwenye iko napiganisha shetani na iko na vya shetani. Ambia mwenzako mimi nasikia visirani. Mungu ametupatia damu ya Yesu juu ya kuvunja laana zote zinafuatana na maisha yetu. Sasa kama unatumia damu ya Yesu kama silaha, hakikisha ulishaikunywa, hakikisha ulishakula na mwili ya Yesu. Ndio nikasema hapa, bale balozi bote banafanya occultisme. Occultisme yote mudunia inajenga kudamu na mwili. Sacrifice zote za bachawi, za balozi, za occultisme zote mudunia zinajengwa kudamu na mwili. Ile unapaswa uijue. Mungu hakutupatia mwili ya mwanawake bure, hakutupatia damu ya mwanawake bure. Njo ulimwengu ya giza. Hawezi panda eshelo mulimwengu ya giza no ya kula mwili ya mutu no ya kunya damu ya mutu. Ni maeshelo yenye iko. Kila mulozi, kila occultism anashikazaka naye mpaka naye akule kumwili ya mutu na akunywe damu ya mutu. Sasa tunaingia mkomba spirituel, nataka vita vya kiroho. Ni juu mvita vya kiroho banajuanaka. Haleluya. Mwenye alikunywa damu ya Yesu na akakula mwili ya Yesu, akisimama hivi mkomba, vita inakuwake naisha na uyaanza. Hakuna pepo, hakuna mulozi, hakuna shetani mwanaweza simama mbele ya mwenye alishakunywa damu ya Yesu na kukula mwili ya Yesu. Ndio maana sa Melkisedeki anakuya kutanana na Ibrahimu, mbele ya vingine vyote alimpatia mkate na divai. Juu mkate na divai inaitwa chakula cha washindi. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amena. Mtu mwana sema amena. Haleluya. Bo. Sikukuwa na kama nafikia hapa, ningebiambia mchungaji wenu kama leo leo tulipasha fanya meza ya Bwana. Meza ya Bwana ilipasha kuwa leo leo, tuone mwataikimbia. Mwanaikimbia kama yabatizwa anasema mimi nakubatiza. Amkone Yordan, oyatia Yordani. Tafuta fasa kutia Yordani. Basi fasa kabambi. Bana chimba pale bana tia Yordani unafunika. Tunahubiri mtu mwana ukoko mna tunamua. Pa. Ubatizo ndio sikawie nayo. Mie ubatizo sikawi yake. Nikukuuliza bangapi anapenda ubatizwa pale pale na mimi nafunga na mai. Haleluya. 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 Waibrania sura 9 mstari wa 14. Damu ya Yesu inasafisha zamiri zilizokufa. Ni kusema nini? Muma strategia ya shetani. Kama anataka kukuua, anaua kwanza zamiri yako.
Zamiri kwanza zikufa. Damu ya Yesu sasa inakuya kufufua zamiri zilikufaka. Bakisema mtu huyu, maana wanasema ni zamiri. Zamiri ndio mtu. Sasa shetani anajua kama akiua zamiri ya mtu, anaua mtu. Na Yesu naye anajua kama kusudi zamiri yako ifufuke, haiko vitu mbili, ni damu ya Yesu. Ulishasoma Waebrania 9:14, soma pale.
Tunasoma kitabu ya Waebrania sura 9 mstari wa 14.
Haleluya.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Tosha eko, tosha eko, tosha eko mu mikrofoni ya mhubiri. Soma.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na lawama, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Kwa roho wa milele Mimi niko nakusikiliza juu uko naruka mapwe, unaruka mavrigile. Uko naruka mapwe, uko naruka mavrigile, ndio maana niko nakusikiliza. Ndio niko nakusikiliza. Atuya kama ulishaanza au ulishamaliza. Basi si zaidi damu ya ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mupate kumwabudu Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Damu ya Yesu iko na objectif ingine ya kufufua dhamiri zilikufaka. Mtu mmoja aseme amen. Sema amena. Sema amena. Zamiri zikifufuka ni nuru ya maisha. Yaani kama zamiri zako zinafufuka inakuwa nuru ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Les seules choses qui témoignent que votre conscience est vivante ni matendo yenye uko nafanya. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Matendo ya Mitume 24 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura 24 mstari wa 16. 24:16. Neno la Mungu linasema nini pale? Unasikia kisi inaandikwa 24:16. Nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Niko nasema nini? Zamiri. Ambia mwenzako zamiri. Ambia mwenzako zamiri ndio temwe. Paulo anasema na mimi najizoeleza katika maneno ya Mungu kusudi zamiri zangu, haleluya, sema amen, zamiri zangu zikuwe safi kila itwayo leo. Mtu mwana sema amen. Zamiri zilizo hai ni shahidi wa maisha ya mtu. Les seules choses qui peuvent te témoigner, c'est votre conscience. Usitafute watu wakushuhudie Mungu anakuwa mtu mzuri. Zamiri zako ndio zikwambia kama unakuwa mzuri. Juu ya nini? L'apparence trompe. Niliambia mchungaji hapa nikasema mtu anaweza hubiri na nalala mnyumba ya Mbaraga. Vrai kabisa, unalala mnyumba ya Mbaraga na unakiona unahubiri hapa. Na unaombea watu na mapepo zinatoka. Kufukuza mapepo haiko alama ya utakaso. Mapepo zinakimbiaka tu juu ulisema jina ya Yesu. Zinakimbia. Haleluya. Lakini zamiri zako zinapasha zikushuhudie. Haupashi kuwa na culpabilité, haupashi jihukumu, haupashi kujikosesha amani. Zamiri zako njo zinakushuhudia. Mtu aseme amena.
Ambia mwenzako zamiri ndio témoin. Warumi sura 9 mstari wa kwanza. Warumi sura 9 mstari wa kwanza. Warumi sura 9 mstari wa kwanza.
Tunasoma Warumi sura 9 mstari wa kwanza.
Inasema,
Nasema kweli katika Kristo, siseme uongo.
katika Kristo, Siseme uongo.
Zamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
Amen. Aseme, soma tena. Aseme,
Nasema kweli, katika Kristo, siseme uongo.
nasema kweli katika Kristo, Siseme uongo.
Zamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu.
Zamiri yangu inanishuhudia Katika Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Amen mwenzako, zamiri ndio témoin. Haleluya. Zamiri ndio témoin. Sifa kwa Bwana. Niliwaambia hapa, kutubu zambi haiko kwenda kupiga magoti mbele ya bibi yako, mwambie bibi yako, "Chérie, nilikuwa kumhubiri ya Mungu, maneno ya Mungu inanigusa. Mimi nakia kutubu bibi yangu. Hivi nilikuwa Walikale, nilikamata mwanamke mwa Munyanga pale, nikekala naye." Hauko unatubu, uko unaua mtu. Uko unaua. Eske uko amezire ya kungua bibi yako na akuye magharibi, mwambie, "Baba Janine, pardon. Nilikuwa kumkutano kule Mungu iko nahubiri kule kanisa yetu ya Sainte Montagne. Maneno ya Mungu ilinigusa, mimi naona zamiri zinanishtaki. Ndio mimi nakia vraiment unipe muda, mimi nakia tubu." Atakuwa yaanza maneno, ulishafungula licho hivi. Kisha anaanza, "Bwanangu nihurumie vraiment. Nihurumie kabisa. Ule mtoto wa pili na ule wa nne na ule wa sita hawakuwe bako." Eske uko na tubu wala uko naua mtu? Eske ile ni kutubu? Ile ni kuua mtu. Paulo anasema ni zamiri zangu zinaniruhusu nisiseme uongo. Kutubu haiko kuua mwingine. Kutubu haiko kujijustifie. Zamiri zako ndio zinapasha zikushuhudie. Mtu mwana anasema amen. Mtu mwana anasema amen. Est-ce unaweza shangilia kwa makofi pale? Watu wanaotuzunguka watashuhudia kazi ya zamiri yetu safi. Ce que les gens vont témoigner à nous, ce n'est pas ce que nous faisons, mais c'est le résultat de notre conscience vivante. Hata ushuhudie, hata ushuhudie, batu biko na macho yabo ya kuyua kama uko nafanya ni vya bongo wala ni vya kweli. Tunazungukwa na watu wenye hatuyue. Kama niko Goma hapa, restaurant kwa nazoea kula kwa pale kwa Magali, siendaki yako tena. Hata na hapa kwenye niko nenda nako nishaanza kuona kwepa. Mimi nakwepa nini? Nikiingia tu ku restaurant hivi. Ku restaurant. Mimi nekala pale, hata mimi nekala mkwe. Ndakia sikia tu mimi naanza ku reception kwenda kulipa. Bana kia niambia papa, batu ine barisha kulipia chakula. Ah, nani? Ah, si balisema tusikwambi. Tuki mtu mwana sasa, pasteur iko nakula. Munipatie facture. Mimi simuyue. Jana nilisema hapa. Mchungaji ananiletea mama moja hapa. Akia kuniona. Ule mama anakia na envelope kwa mfranga. Mimi simuyue. Mchungaji njoo babaki anaambia kuko mtu mwapa mama mwapenda kuona. Anakia anasema papa, mimi nilikuwaka kafie kadogo hivi. Nunakuwa nahubiri pale Kanga mimi nakia kanisa yako. Sasa mimi nakuona leo uko nahubiri tena. Na message ulipana. Mimi nakia Isele, nilikuwa naingia mkanisa yako. Kanisa ya mwaka gani? Ya manona seti kule 98 2025. Ndio mtu ananiletea envelope hapa ikwamo lumecha.
Tuite nini ile sadaka? Ni jibu ya zamiri zilizo safi. Kuko mtu mwenye kuna kuangalia leo anafaa sambla, kumbi mwaka kesho anatokea bwanako. Anatokea bwanako. Na huna habari. Kuko mtu mwenye na kuangalia anafaa sambla haiko na kuona, kumbi iko na kuona, iko nafanya observation. Kenye kita ni zamiri yako safi. Hakuna mtu anasema amen bado. Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 12. Tuko tuna parler juu damu ya Yesu ndio inasafishaka zamiri. Kuna mtu anasikia sema amen. Wakorinto wa pili mstari Wakorinto wa pili sura 1 mstari wake wa 12.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 12. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu,
Kujisifu Endelea.
ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tuliendelea katika dunia na hasa kwenu nyinyi.
Wa moyo Haleluya. Hapana,
Amen.
Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda ya zamiri yetu. Sema amen. Sema amen. Zamiri zangu zinaniambia hivi, Mungu, kama kuko batu benye ulichagulaka kisha bakakutukanisha, mie Munongo nisiko mbale batu. Unaona, haiko maombi yako, ni maombi yangu. Mungu, kama kuko batu benye ulichagula mwa hii dunia kisha bakakuzaraulisha, mie Munongo nisiko mbale batu. Ile ni nini? Ni jibu ya zamiri safi. Sasa mimi nakumbuka niko wa Chimbunda Peti kujanda. Kujanda. Hakuna mtu wa Bukavu mwana wa babangu, hakuwake. Babangu ni muyombake na ule dada pale. Babangu ni muyombake. Babake baba aliniachaka niko na 2 mois. Mamake na ule ndio shangazi yangu. Nilikia muyua kani shangazi yangu nilisha komala. Ndio maana ndio shangazi yako huyo. Sikuona babangu. Nikakuwa maibobo. Sikusomaka. Haiko juu nilikosa kichwa, juu nilikosa mtu wa kufanya nini? Wa kunisukuma. Mungu anaanza tafuta evangeliste international. Anaekana tu miguu anasema niko na besoin evangeliste international. International. Evangeliste international. Donc Mungu anataka mata mtu, yuko anatafuta mtu matenda naye mu nation. Mbinguni banaikala yeye na Yesu na Roho Mtakatifu, banaambia tuko natafuta evangeliste international. Mungu anauliza Yesu, tutampata wapi? Yesu anagusa mwele kikoti kyake, anakamata jina langu anaitia pale. Mungu anamuuliza huyu njoo nani? Asa wewe njoo ulisema uko unatafuta evangeliste international, njoo huyu. Banauliza Roho Mtakatifu tutampata? Roho Mtakatifu anasema mbo hivi kama njoo mlisha vote huyu, mimi nenda mtafuta. Utampata? Nda organiser mkutano Bukavu pamoja na evangeliste international Bonk, ndio tutampata. Hivi tu tunatafuta evangeliste international, tunampasha kumpata kwa mkutano evangeliste international. Mkutano ya Bonke na kia Bukavu niko na mwanamke batatu. Niko na sura sali jiwe, midomo kabambi saa nguruwe. Niko na nuka bisanya, niko na nuka bangi. Kila fasi nilishaka fungiwa, nilishaka pigiwa. Batu yote banaka mole ni dragon. Mkutano nafika Bukavu. Mimi naingia mwele mkutano, nikampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikaingia mkanisa ya Sepeza Salemu Amani, mchungaji Boribo. Ni kanisa mu quartier. Siku niliingia mara kwanza mwele kanisa, Batu yote balikuwa wanaambiana drago iko humu. Manake ni provocation ndio namuleta humu. Ndio hakuna mtu wa mule anaweza nihubiri juu wote ni ba mu quartier. Banaka ukipima utapata makofi. Mele siku wakona mimi nakia mkanisa serie na mimi nikala kule nyuma. Nikakamata kabarua nikapatia mchungaji, kibali nipatia kwa mkutano ya bonki. Mchungaji akasoma, akasema kisha baada tutaonana. Ndio mchungaji atauliza, mbale babibi yako watatu wa wapi ndio shapana ako mali? Nikasema hakuna. Akasema maisha ya Bukristo ni kukuwa na mwanamke moya, unabatiziwa, unaanza maisha ya Bukristo. Njoo ya kwanza nisikie ile neno. Njoo ya kwanza nisikie ile neno. To anaambia mbale bibi yako watatu chagule mwanapenda. Sasa anaambia nichagule ule wa kwanza alikuwa amegonda, alikuwa salukuni. Kwa ule mwanamke nilijua kama mwanamke akigonda huu mifupa hapa unachongokaka na kamfupa hapa kanachongokaka. Sasa wanaambia nichagule, mimi naangalia ule wa kwanza iko salukuni, hakuna kwanza transmission. Hatuna mwangalie hivi, hakuna transmission. Wa pili naye alikuwa alishagonda. Ule wa tatu ndio angana kamwili kamzuri, nikasema nitachagula watatu. Mkuwaza nichagule watatu kukanisa wanapanga maombi. Mimi ndio maombi mkanisa. Mara moja mimi nasikia sauti na nite nasema Stefano, ni mimi nilikuchagula na ni mimi nitakuchagulia mwanamke. Sasa na Mungu ananichagulia mwanamke, ananichagulia ule wa kugonda ile mifupa. Kwa kuogopa Mungu nikakamata ile mifupa vile, tukabatizwa na ile mifupa, tukaanza maisha ya Kristo. Tukaanza maisha ya Kristo. Sasa mimi naingia mkanisa ndio Mungu anaanza niambia niko naenda na we mbali. Mbali wapi? Si atoka Bukavu. Naenda wapi? Wewe unabeba mbali, nitatoka si atoka Bukavu ile tre. Naenda wapi? Wapi mimi najua? Mimi na tu soko ya Kadutu na Chimbunda. Soko ya Kadutu na Chimbunda. Sienda fasi nyingine. Wapi ndaenda? Mimi nikala mkanisa. Ndio Mungu anaanza nifundisha. Zamiri safi. Ndio témoignage yako. Haleluya. Zamiri safi zinaniambia hivi. Sa Mungu aliona watu akabaacha kisha akanichagula mimi. Unaona? Ile tu kujua kama Mungu amenichagula, zamiri zangu zinaniambia Mungu sitakupatishaka haya. Mungu sitakufezereshaka. Niliambia ba papa hapa juu akoso huyo, mimi nakwambia mimi mwenzako umeshatembea. Kuko fasi unaweza fika papa, unaangalia banamuki hivi. Unajiuliza ule wako ni kipande ya mgomba, ni muti, ni mundinda. Hapa inji kuko banamuki papa. Unajiuliza ule wako kenye kitakuchunga haiko vitu mbili, ni zamiri. Seigneur, je ne peux jamais te trahir. Mungu wangu siwezi kukukosea. Mungu wangu siwezi kukutukanisha. Mungu wangu siwezi kukufezeresha. Kwenye ulinitoa inaniambia siwezi kukufezeresha. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amen. Mubatu babaya benye biko mudunia ni batu benye zamiri zilikufa. Ambia mwenzako usifike pale. Ambia mwenzako usifike pale. Hapa kutunata omba ndio maombi yetu sasa hii. Mungu nichungie zamiri. Mungu nichungie zamiri. Nichungie zamiri. Mungu nichungie zamiri. Bandugu muniombee. Ningeendelea maisha ya imani, lakini mwanamke niko naye iko mwiba bongo. Bibi yako haiko mwiba, zamiri yako ilishakufa. Zamiri ishakuwa mkoma. Ningeendelea mu maisha ya imani, lakini bibi yangu njo mwiba bongo, zamiri yako iko mkoma. Hata upate mwanamke mwanaomba sana, mwenye iko naomba sana, utakufa tu. Njube wanasimama, abasimame juko na babibi ba malaika.
Banasimama juu ya zamiri. Seigneur, je ne peux jamais te trahir. Jamais. Nakokosa yote Nzambe. Esika olokotaki nga na kati ya fulu, esika olokotaki nga na zando, jamais aujourd'hui, je ne peux jamais te décevoir. Mtu mwana anasema amen. Baba pastor, uniombe Mungu. Huyu bwana tushazala naye mara 8, lakini hakuna siku hata huyu bwana alinishukuru. Bakwa na huyu bwana balishanichukia. Mimi naona sasa vile nitoke. Ukitoka ni zamiri yako. Hakuna bulozi. Haiko itu njo wa kwanza uko na bwana shindikana, biko ba mingi. Mimi natoka, mimi natoka, mimi natoka, toka usitulagi. Wende mbio mbio usitulagi. Tutakuwa nakutana hapa. Yako machozi yako sana yangu. Mi machozi yangu Mungu unisaidie, unichungie zamiri. Kokote kutanibebaka nisikufezereshe. Kokote utanibebaka nisikupatishe haya. Jina yako Mungu isitukaniwake kunipitia. Je ne veux pas être le commanditaire de ta honte, Seigneur. Mi sitaki mtu mwa aseme Mungu unafezereka wewe ulichagula Mungu. Mungu mi sitaki baseme vile. Mungu mi sitaki. Mungu atakupatia vikonyo juu yangu. Mungu kama utatukaniwaka, utukaniwe kwa wengine, lakini hapana kwangu. Je ferai de mieux. Kokote kwenda kuwa na budhaifu yangu ni kuheshimishe Mungu. Hata katika njala nitakuheshimisha. Hata katika kukosa nitakuheshimisha. Sitatukanisha jina yako. Ile ndio machozi yangu. Lakini yako machozi ni nini? Mungu Baba, kama uliona mimi sitaweza hebu nyumba, kama uliona sitaweza hebu nyumba, uliona sitaweza hebu nyumba, Mungu usitume mimi nakosa mbingu juu ya hebu nyumba. Utakutana kwa waliingia mbinguni na biko na babwana ba Freemason na baliingia tu mbinguni. Juu ya nini? Zamiri. Pasteur jana 22h bwanangu anakia na kafie 22h, niko na mtoto wa 3 mois, ananiambia nilale mudiva, anaingia mshambre na kale kafie. Pasteur, kukitanda yangu na mimi niko mtu pasteur, na mimi siwezi vumilia. Sasa tukufeni, nikamate roho yangu nikupatie, tugabulane roho. Zamiri zako, zamiri. Analala mudiva na mtoto wa 3 mois, bwana yuko mshambre na kambaraka kama hivi kukitanda yake pale, kwa analala tu kudiva pale. Roho Mtakatifu anakia anamwambia lamuko bafanyie chai. Mungu, vraiment, vraiment nilishetika kulala msalo na chai tena. Simama ubafanyie chai. Anasimama, anawakisha mbabula, piga chai, piga mayai, pakala mkati buleba, anabatilia pale, anabatia mayai, wende bagonga mbeba anamuke bakunye. Karibu papa, nisha batilia chai kumoto, nisha batilia chai kumeza. Banalamuka, banapitia kumeza. Mwalala wapi? Kudiva. Banakunywa chai. Ile tu kukamata ile chai kuitia mkinywa na kale kakipande kaliai. Ule dada kwa alikuwa analalamika, nakufa, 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 nakufa. Mungu nirumie, nirumie, nirumie. Bwana maleta bibi anashangaa. Anamwambia bibi yake, nini ulitia mwa chai? Anasema hakuna kitu. Anataka piga bibi yake, ule dada anamwambia usimupige, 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 usimupige. Nini? Na sasa nilitaka kunywa chai hivi nikaona msalaba ya Yesu mchai na Yesu yuko wangu. Ase sasa nilikamata chai hivi nikaona inakuwa kopo ya kabambi, nikaona msalaba na Yesu yuko hako ananiambia mimi namulumiza. Zamiri zikikufa unakuwa na esprit ya kuji.